Wewe una nyota ya ugali, kila mtu anatamani akutafune.
Hiyo nyota siitaki sasa. Nyota gani za kuliwaliwa hizo?
Basi tuseme una nyota ya miti, kila mtu
Mambo ya miti nini utakuja useme napigwa miti? Achana na hiyo.
yaani kila mtu anatamani. Sawa bwana, tuachane na hayo bwana.
Hakuna.
Anko, saizi nimeona bora kujiajiri. Cheti unacho sawa, tumia ile elimu kumanipulate, utengeneze fedha nyingi zaidi hapa mtaani.
Hilo wazo zuri na ndio mimi nafikiria hivyo.
Sawa anko, tuende kwenye uwekezaji anko wangu. Bwana anko, nimegundua sio mapolini, ni kwenye uwekezaji bwana anko.
Mbona tunaenda mapolini?
Sawa, nimegundua katika kilimo ambacho kimempatia Mkinga akawa na hela ni kilimo cha mbao. Yaani mti. Mti una hela anko. Anko, hili shamba ni lako.
Hili shamba ni langu.
Hili shamba ni lako kuanzia sasa. Wewe wekeza mti hapa, utajivunia mti kama mpumbavu. Wote watu unapiga miti, unapiga miti, unapiga miti, unajipigia hela.
Yaani ni langu kivipi? Mbona sielewi?
Yaani hili eneo la wazi, sawa? Kuanzia saizi wewe, hii miti yote kuanzia hapa mpaka kule, hii miti yote ya kwako. Ikikua wewe vuna. Wakikuuliza nani unataka kunipatia shukrani, ni wewe.
Hizi ni nyasi, hizi ni nyasi sio miti.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ujue hizo zinaitwa fun fact. Mbuyu ulianza kama mchicha.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja kwanza. Wewe ile eneo umelitoa wapi?
Hili eneo nikuibie siri bwana, serikali inakwambia kila katikati ya kiwanja kimoja na cha mwingine kwa kuna eneo la wazi. Hilo eneo la wazi ndo mimi nikasema nifanyeje, nichomoke nao nikalinyofoa nyopu, nimekupatia wewe mjomba wangu. This area is for Ndutu. Unataka uende mpaka kule kwetu, tunaishia hapa.
Niache. Haya maeneo ya wazi serikali na matumizi nayo binafsi. Ina maana wewe utakapokuja ufanye kitu chochote kwenye eneo la wazi la serikali, wewe umeingilia eneo la serikali.
Anko, ili eneo ni la kwako, wewe ni serikali.
La kwangu ni una hati, una hati.
Anko, yani wewe kwa mfupi usijisi sio serikali. Serikali ni yeyote, wewe ni serikali. Kichwa kikubwa kisababisha ujihisi wewe sio serikali, wewe ni serikali.
Sasa vichwa vinaingilianaje?
Okay, eneo hili hapa. Hebu anko, sina, lakini ukifika hapa wewe unagangamana kwa piga nalo picha, unafika unasema hili eneo ni la kwangu.
Una hati. Kwa hiyo ukipiga nalo picha ndo nasema lako. Sasa ingekuwa hivyo nchi nzima kila mtu angekuwa na eneo sasa.
Anko,
Ngoja wewe una kiwanja.
mimi sina, lakini kupitia wewe najifunza mengi.
Kwa hiyo mimi ndo wa kujifunzia nije hapa serikali nikamate niweke ndani ndio ujue kama maeneo ya serikali.
Unajua huu ukikuwa ni msonobali huu.
Anko nitakupiga kichwa.
Anko, nitakusogeza kwenye mkaratusi.
Nitakupiga kichwa. Niachie.
Huu ni mkaratusi.
Niachie, niachie. Anko niachie.
Anko, nitakupiga na hii miti.
Hii ni miti. Wewe hivi una akili gani wewe anko lakini?
Anko, hivi ikikuwa kweli itaendelea kuwa hivi na yenyewe haitopenda. Ikae kwa anko, lasiboni mnene hivi.
Afu ni last born.
Kwa lasiboni mnene hivi.
Kwanza umeshanikosesha kazi.
Anko, ndio maana nakuleta hapa jiajiri.
Umeshanikosesha kazi kule. Alafu nijiajiri kwenye maeneo ya serikali.
Anko, huu hapa ukibadilika, huu hapa, huu hapa, unaweza ukata mbuyu ukachana mbao.
Niache.
Anko.